Hotuba zetu mbili za leo katika Eidul Adha, anwani ya hotuba ni kwamba tuko katika ule mjadala uliojadiliwa zama kwa zama katika zama zilizopita na zama za kileo na huenda zama zijazo, mjadala ambao anwani yake inasema halil ilmu afdalu min almali, yani je, elimu ni bora kuliko mali ama mali ni bora kuliko elimu? Huu mjadala umejadiliwa tangu huko nyuma na hata leo pia ukijaribu kuuleta katika fikra unaweza ukawa mjadala baina yako wewe na akili yako, kwamba elimu kama elimu hivi inaweza ikampiku mali kwa nafasi, ama mali inaweza ikampiku elimu kwa nafasi. Sasa leo tumekuja kuchanganua kupata majawabu yaliyo sahihi, na si maneno tu kama yale ya vijiweni katika mijadala ya vijiweni, bali ni maneno yenye kunukuliwa kutoka katika vitabu mashuhuri vya dini tukufu ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema mtukufu ndani ya kitabu cha Qur'ani aliposema ya kwamba wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye allama Adama al-asmaa kullaha, ay kulla shay, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amemsomesha baba yetu Adam ambaye ni Nabii Adam. Twafahamu ndio kiumbe wa kwanza kuumbwa katika insania, katika wale wanadamu wale, yeye ndio wa Adamu. Alafu waliofuata wote baada ya yeye wakaitwa wana wa Adamu. Sema wewe ni mwanadamu, maana ni mtoto uliotokana na mzee Adam. Kwa hiyo huyu Adam, Mungu asema katika hiyo sura ya Al-Baqara aya nambari 30 kwamba wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Adamu tumempa elimu ya vitu vyote. Maana ya kwamba kapewa elimu ya vitu vyote, ndio elimu hiyo, ndio hapo tunazungumzia kwamba je, elimu ni bora kuliko mali ama mali ndio bora kuliko elimu? Mungu asema tumemsomesha Adamu elimu, tumempa elimu. Na bila kwenda mbele hapa hapa jawabu laweza kuwa limepatikana kama itakuwa tumesikizana kwa uzuri tangu mwanzo, kwamba kwa nini Mungu alipomuumba mzee Adam, kwa nini katika hili andiko isisemwe kwamba Mungu amempa Adamu mali? Yaani isianze hivyo. Mungu asema waallama, tumemsomesha Adamu, waallama, tumemsomesha alasmaa kullaha, majina ya majambo yote. Yaani Adamu alipoumbwa akasomeshwa majina ya vitu vyote, akaambiwa hili ni bati, ceiling board, binding wire, tochi, haya magorogoro yote uyajuayo na usiyoyajua kabla hayajaumbwa. Tayari Adamu alipoumbwa akafundishwa asma kullaha kulla shay, maanake alifundishwa majambo yote, vitu vyote, akaorodheshewa, akaambiwa hiki ni kadha, hiki ni kadha, hiki ni kadha, hiki na kadha. Na ikasema kwamba wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba akaumba vile vitu, wakakusanywa malaika. Mungu akakusanya malaika wake wote, akawaambia nitajieni hivi vitu hivi, nitajieni. Malaika akasema sisi hatujui Mwenyezi Mungu. Ndio asema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika, malaika akasema faqal, Mungu akasema kwamba malaika ambiuni biasmaiha, nisomesheni ama nifundisheni hivi vitu, niambieni vaitwaje. Thumma, kisha wale malaika wakasema la ilma lana, hatuna elimu ya hivyo vitu, sisi hatujui.
Ila elimu tunayo ma allamtana, ya kile ambacho Mungu wewe umetufundisha. Kwa hivyo ulivyotuambia tuvitaje mavyoonyesha hapa, la ilma lana, hatuna elimu ya hiyo, illa ma allamtana, elimu tunayo ya kile ambacho umetufundisha. Hii hivi hujatufundisha hatuvijui. Ndio akaitwa Adamu, akamwambia Adamu, hawa ni malaika, nimewaambia nitajie hivi vitu vimewashinda kuwataja, elimu hiyo hawana. Wanasema la ilma lana ya Rabbi, hatuna elimu ya kutaja hivi vitu, hatuna. Si kweli ni malaika, na tufahamu malaika yuko juu kuliko mwanadamu, yaani malaika ni kiumbe bora kuliko mwanadamu, lakini aliblow, maanake alidauni kwa kushindwa mbele ya mzee wetu Adam. Tumswaleni Mtume Muhammad. Wakasema hatujui ya Rabbi. Ndio Mwenyezi Mungu akamwamuru mzee wetu Adam, akaambia Adamu, haya wafundishe. Adamu akaorodhesha kwamba hili ni panga, hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Wale wa malaika wakawa wameduaa. Baada ya pale wakaambiwa usjudu li Adama, msujudieni huyu Adamu. Sasa manake toeni saluti kwake, si ni mwanadamu kweli? Toeni saluti, kataja vitu nyinyi hamkuvijua, toeni heshima kwake. Fasajadu almalaikatu kulluhum ajma'in illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wakasujudu malaika wote kwa maana ya kumsaluti yule mzee Adam, wakamsaluti illa iblisa, isipokuwa malaika mmoja alikuwa akiitwa Abasajida. Yeye ndo ambaye aligoma kwamba siwezi kusujudu. Khalaktahu min tin, Mwenyezi Mungu namsujudiaje huyu Adamu wakati ameumbwa kwa udongo? Mimi nimeumbwa kutokana na matirio yangu, mimi nimeumbwa kwa moto. Yaani ule moto ule ukatengenezwa tengenezwa ndo akawa huyu Abasajida. Sasa huyu Adamu kaumbwa kwa udongo, moto na udongo kipi kina makali? Moto. Sallallahu alaihi wasallam, Mtume, man jalasa inda alalimu, mwenye kukaa mbele za mwana wa chuoni, shehe huyu hapa umekaa mbele yake saataini, muda wa masaa mawili, yani masaa mawili umeenda kwa shehe umekaa mbele yake, au akala maahu, au hukukaa naye umekula naye kabisa, ukala naye kama ni lanchi, dina, na mengineyo, au akala maahu lukumataini, au ulikula pamoja na shehe matonge mawili tu, sio sahani nzima, matonge mawili tu ulikula naye pamoja. Au samia minhu kalimataini, au ulisikia kutoka kwake yeye maneno mawili tu, kwamba ulikaa karibu na shehe, shehe akasema Mungu kasema kadha kadha, maneno akawa ni mawili tu, ukawa umesikia maneno mawili. Au mashi maahu hatuataini, au ulitembea pamoja na shehe hatua mbili tu, ukwenda msafara mzima, ulikwenda naye hatua mbili, afu kamwambia shehe, mimi naingia na hivi bwana. Yote hayo yana nini kwa mwenye kufanya hivyo? Tumesema atwahu Allahu Taala, Mungu humpa mtu huyo jannataini, pepo mbili. Kullu jannatin, kwa kila pepo moja, mithlu dunya marataini, ni mfano wa dunia mara mbili yake. Mtu akatoka huko aliko, kama kijiweni mfano, akasema ngoja niende kwa Mwalimu Musa. Akafika hapa, bahati nzuri anafika, muda wa chakula umefika, nikamkaribisha. Bana, nina haraka kidogo shehe bwana, lakini basi ngoja nile kidogo. Akala tu yale matonge mawili. Aambiwa mtu huyo kwa hilo tu la kula na shehe, peponi atakwenda pewa pepo mbili. Upana na ukubwa wa pepo hizo mbili ni sawasawa na hizi dunia ziwe mara mbili. Yaani hii dunia yote hii, Australia, Denmark, New York, Europe, wapi wapi wapi, yote wapewa wewe pale Kariakoo pale Maclock Tour. Anafanya kazi gani? Hapana, mimi sina kazi, mimi ni ustazi. Atuletea mashehe bwana hapa. Sisi tunataka mtu ana degree, ana nini, ana nini. Waonekana kwamba ukisema ustazi inaonekana sio elimu. Wakati huo akifiwa huyo mwenye PhD na masters, akifiwa na baba yake, afatwa yule ustazi ambaye hana PhD, ambaye baba naye ustazi bwana, shehe wangu bwana, na msiba bwana, baba ametoka jana usiku, tufanyaje kuhusu maandalizi ya maiti? Wewe una PhD, muoshe babako. Si una PhD na masters, Muoshe baba yako kamziki tuone waweza na PhD yako. Ni jambo haliwezekani. Kwa hiyo hapo wapata kufahamu kwamba elimu ni nuru. Ingawa leo tunawadharau mashehe. Pale kuna ndugu yangu mmoja yule wa kule Kisemvule, Kivule, Kitunda, Gongo la Mboto, Banana, aliwahi kuja hapa akanisimulia, akaniambia mwalimu, siku moja hawa waumini wetu hawana maana. Ananiambia mwalimu, siku moja tulichukuliwa nikende nikaozeshe ndoa huko sijui Kisarawe wapi. Kufika kuja nikafatwa pale chuoni, nikafatwa na haria, nikapakiwa ndani ya gari, nikaweka kishoka mbele pale, gari ikienda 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 mpaka tukafika kule, tukalifanya jambo likatimia. Baada ya yule bwana sasa kashapewa mke, mwalimu akasauliwa, ile gari wakapanda wenyewe, makungwi, mashoga za watu, majirani wakapanda, wakaenda zao, mwalimu akasauliwa. Sasa si jambo lao limekwisha, wakamsahau mwalimu. Mwalimu anabungaa bungaa, gari aliyokuja nayo iko wapi? Akampata mtu pale kidogo, akaendana naye kauli, akaambia basi mwalimu, panda bodaboda hii hapa, request bodaboda utakwenda. Hayo mengine tusameane, ndio mambo ya shughuli, tusameane ndio binadamu, lakini yote ni dharau. Ni dharau, tuwadharau mashehe. Sasa leo tumetoa mada hii ya elimu ili tujue nafasi za hawa mashehe tunawadharau. Na mimi najifahari bwana kwamba mimi ni ustadhi, kwangu ni fahari kubwa kuliko ningeambiwa mimi ni mbunge. Ndio hata juzi niko CCM pale Makamba, yule bwana wa kura wa vile vyeti vya CCM anaambia wewe wafanya kazi gani? Umeajiriwa? Mimi nikamwambia mimi nimejiajiri. Nyinyi mwasema mimi sina kazi. Mimi kule nimesema nimejiajiri. Tumswalini Mtume. Nimeulizwa akasema nimejiajiri. Ajira yangu nini? Mimi ni mwalimu. Sasa nitasema mimi si mwalimu. 300,000 kama alikuwa mwalimu wa Makamba sipewi. Sipewi kweli, lakini haimaanishi kwamba ndo nijitoe kwenye nafasi. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nikapita kifua mbele, mimi nimejiajiri. Kazi gani? Mimi ni mwalimu. Wakaandika pale, ni mwalimu huyu. Tumswalini Mtume. Kwa hiyo wakajua sasa ni mwalimu wa nini, wao watajua wenyewe. Lakini nikaandika hivyo kwa sababu najiweka kwenye nafasi yangu. Sasa leo mtu aidharau dharau, tunadharau mashehe mtihani. Waislamu, ni kweli hotuba ni ndefu, lakini hapo tumefahamu kwa uchache wa faida na fadhila za elimu tumefahamu. Na katika hotuba yetu ya pili tutagusa kidogo majambo saba ambayo yanakuwa ni manufaa kwa yule mwenye elimu na kwa mwenye mali yanakuwa hamna kitu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat astaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Usikum ibadallahi wa nafsi taqullah fa ya ayuhan nas. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hotuba yetu ya pili na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imesema ya kwamba man hadhara majlis al-ilm, mwenye kuhudhuria katika darsa za ilmu, akramahu Allahu bisabi karamat, Mungu humnyanyua kwa karama saba. Alula, karama ya kwanza, kullu kadamin yarfauha wa yadhuha fi dhahabi litalabi alilm yakunu kafaratan lidhunubi. Asema kila anaponyanyua unyayo katika kwenda madrasa huyo mtu katika kutafuta elimu hufutiwa madhambi katika kila ule unyayo, katika kila hatua, na inakuwa ile hatua yake anayopiga ni kafara ya madhambi yake, yanafutwa. La pili, warafaa lidarajati, anapandishwa daraja. Wa ziyadatul hasanat, na yanaongezwa mema yake, unazidishwa katika mizani ya wema. Kisha ikasema idha jalasa inda alalim, anapokaa mtu mbele ya shehe wake, mbele ya shehe kama hivi, ukakaa mbele ya shehe wako, nazalati rahma, Mwenyezi Mungu teremsha rehma ala alalim, juu ya yule mwana wa chuoni uliokaa mbele yake. Fatuswibuhu, kisha rehema ile anaipata yule aliyekaa na shehe, bibarakatihi, kwa baraka za shehe wake. Sisi tumeelewana uzuri eh? Waipata ile rehema ambayo iliteremshwa kwa sababu ya huyo shehe uliokaa naye, ile rehema Kwa baraka za shehe wako. Jengine, annahu, kwa kwamba huyo aliyeenda kwa shehe kukaa mbele yake, kullama nadhara ila wajhi alali, kila ambavyo anatazama kuutazama uso wa mwana wa chuoni, yani ile uso kwa uso, kila ambavyo anatazama, yaktubu lahu thawaba, huandikiwa thawabu, kaannahu fi swala, kana kwamba yuko katika swala. Yani vile kitendo tu kwamba ukikutana na shehe wamwangalia, mnatabasamu, mnasalimiana kwa bashasha. Jambo hilo tu la kusalimiana na shehe kwa bashasha, waandikiwa thawabu, waambiwa huyu ni sawasawa yuko katika swala, ambayo ni tofauti. Leo mtu akikutana na shehe anamnunia. Sasa shehe kakufanyaje? Anamnunia, anauchuna. Kwa hiyo ni kinyume chake. Kinyume chake ni kwamba ukitabasamu mbele ya shehe waandikiwa thawabu kama uko ndani ya swala. Kinyume chake ukiwa na ufundo ufundo mbele ya shehe waandikiwa thawabu kama vile haukuswali. Bal kaannahu yanzuru ila wajhi nabii, wachilia mali kwamba ataandikiwa thawabu kama yuko katika swala, bali pia huandikiwa thawabu kana kwamba anamtazama Mtume. Lamma kila zamani paliposemwa, man raa alima, mwenye kumtazama mwana wa chuoni, fakad raahu, anahesabiwa amemwona Mtume. Kile kitendo tu kwamba wafuatana na wana wa chuoni, waambiwa wewe uko katika kufuata nyayo za mitume. Jina la mwisho kumalizia, Saidina Ali karamallahu wajha, mkwe wake Mtume huyu, amesema ya kwamba alilmu afdalu min almali, elimu ni bora kuliko mali. Kisha akasema alilmu mirathul anbiya, elimu ndio urithi wa mitume. Walmalu mirathul faraina, mali ni urithi wa wafalme. Kwamba tunaona kwa Saudia, Dubai, mtu ana elimu lakini babake ndio mfalme wa ile Dubai. Atarithishwa elimu baada ya ile babake kufa au atarithishwa mali? Atarithishwa mali, kwa sababu ndio ufalme, watu warithishana ufalme wale wenye mali. Lakini watu wa elimu hurithishwa elimu. Na katika hilo ndio waona hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambiwa katika sera, baba yake amefariki hakuacha chochote katika mali, kwamba eti kafa, yani Muhammad kakua, kaambiwa babako alikufa ukiwa wewe tumboni hujazaliwa, lakini hii ndio nyumba yenu. Hakuacha chochote yule mzee babake mtume, hakuacha chochote. Lakini mtume akaja akakua akapambana, alichoachua yeye ni ile elimu ndio ambayo alirithi. Kwa hiyo manabii walirithi elimu na hawakurithishwa mali kama ambavyo tumesema. Kisha akasema tena, alilmu la yankusu binafaka, elimu haiishi kwa kuitoa. Walmalu yankusu biha, mali yaisha ukiitoa. Una 10,000 ukitoa 1,000 mpaka 9,000. Lakini una hadithi yako moja uliyoisoma kwa shehe wako uliosomeshwa, ukimsomesha mwenzio ile hadithi kwako ndio yazidi kukaa sawa, kila anavyoelewa zaidi yule uliomsomesha, wewe ambaye ndio umesomesha yazidi kukaa sawa. Maana ile elimu inakuwa ni kubwa, inataka kusema mbona huyu anaongea tu hizi hadithi bila kutazama? Ni kwamba amesomesha sana. Lakini ile hela kila ukiitoa sana yazidi yaisha. Ndio mali. Kwa hiyo mali inakwisha kwa vile mtu anavyoitoa, lakini elimu haiishi, inazidi kwa kutolewa. Utofauti wa elimu na mali, ubora wake. Kisha akasema almalu yahtaju ila alhafidh, hili ndio kubwa kuliko. Almalu yahtaju ila alhafidh, mali yahitaji mtu wa kuilinda, aihifadhi. Lakini walilmu yahfadhu sahibuhu, elimu ya muhifadhi yule mwenye nayo. Ukiwa na elimu ya kuhifadhi vipi? Kwamba wewe una elimu ya kwambia ni haramu kukojoa kusimama, alafu umefika pale umetembea, wataka kukojoa kusimama, na hadithi waijua kwamba Mtume akakataza kukojoa kwa kusimama. Wewe umefika pale umetembea, sema ngoja nikojoe kwa kusimama, lakini kabla hujaanza kukojoa kwa kusimama, ile hadithi inakuja kwenye akili, lakini ili jambo silo. Ile elimu ya kulinda.
Juu ya yale hata zinaa mtu anataka kufanya sasa, lakini Mwenyezi Mungu kakataza hii. Ile elimu inamlinda mtu, anakuwa na wasiwasi. Lakini mali wewe mwenye nayo ndio yataka mali uilinde. Sisi tumeelewana vizuri kwamba elimu yamlinda mtu, inamchunga kwamba akili inakuja kwamba wewe si una elimu, yani inazunguka kwenye wewe si una elimu, kwa nini wafanya jambo baya? Lakini mali ukitembea nayo ndio waona leo watu wanatembea na mabodyguard. Yule aitwa nani, Mohamed nani, si Mikocheni pale Oysterbay, akakamatwa akatekwa. Nini? Mali. Wapi ulisikia akatekwa shehe kisa elimu? Wewe nitajie tu alitekwa shehe, sisemi mashehe watekwi, wanatekwa kwa yao, ila nitajie shehe katekwa kisa ana elimu nyingi. Jambo hilo alipo. Lakini utatekwa una mapesa mengi, watu wanataka mapesa, wewe unayo wewe. Watu wanakuteka, wanakutia mbaroni ili wayanyakue yale mapesa. Lakini ukiwa na elimu watembea barabarani na kichwa iko profesa huyo, engineer huyo, watu wanakusaluti. Lakini kuna mali sema tajiri huko, watu wanakufuata nyuma na vipanga. Tajiri huyo, kumbe huyu ndio Mo Dewji, ndio huyu. Ngoja zunguka kwa hivi. Lakini huyu ndio shehe mkuu. Watu kweli. Akupige panga una nini? Huwezi kupigwa panga kwa sababu una elimu, lakini utapigwa panga una pesa. Mmenielewa vizuri hapo utofauti wa mali na elimu. Kisha akasema tena, idha mata rajulu, anapokufa mtu, khalafa malahu wal ilmu, anafua, yani mtu akifa ile mali yake inamfuata, inamsindikiza pale kaburini. Wal ilmu na elimu pia inamfuata. Walakin al-ilmu yadkhulu ma'ahu qabrahu, lakini elimu tu ndo anaingizwa nayo mtu kaburini, mali inaachwa juu. Si wewe una mabasi yako, tuchukulie mfano Abudi basi au Tashrifu basi, Oilcom basi na mengineyo, yale magari ni yako. Ukishakufa wewe Abudi basi, ukishakufa yale magari yako si ni mali ile, utapakiwamo kupitia mali yako ya ile magari, utapakiwa mle, tumpelekeni Morogoro, huyu ni Mwarabu wa Morogoro, apelekwa Morogoro, huu na Abudi yako. Ile Abudi ni mali yako, imekupeleka kule kaburi, haikukupeleka, imekupeleka. Lakini ukishafikishwa kule, je, wazikwa nayo au watu wanarudi na ile Abudi kuibegini mirathi? Watu wanarudi na ile Abudi. Lakini kama ulikuwa una elimu yako kichwani, umekufa, baada ya mtu kufa, zile akili za elimu yake huwa zatolewa katika operesheni, zikapasuliwa bongo zikatolewa, au anazikwa nazo? Anazikwa nazo. Maana mtu anazikwa na elimu yake, ila mtu azikwi na mali. Na hata kama ukisema ndio hao wazungu wanafanya, sema kwa kutokana kwamba mtu azikwi na mali, sisi twamzika mtu na madhahabu, masilva, mapete, masuti. Sasa ndio ina nini? Mtu kafa masifa, ndio ina nini sasa? Sijui umeelewa vizuri, hainufaishi. Maana tutarudi kule kule kwamba hata ukazikwa na madhahabu yako haikunufaishi kaburini, lakini mwenye elimu yamnufaisha. Ataulizwa maswali pale kaburini, atajibu kutokana na elimu yake. Wewe una mali yako, kwanza hiyo mali utaulizwa wewe kwamba ayasabu anna malahu, wewe duniani ulikuwa ukiyakusanya miji mali, tunakusanya kusanya, umeyatumiaje mali yako? Mimi bwana nilikuwa mashehe wakisema tusaidie sisi sadaka ya ng'ombe, Idi la Adha tuchinje kwenye uwezo wa 100,000 na toa 5,000. Utasema wewe mwenyewe, si ni kweli ulifanya? Utasema baada ya hivyo bakora bakora bakora. Waislamu, ya kusemwa ni mengi, lakini tuchukue kwamba elimu ndiyo bora kuliko mali, na tusome, tuwasomeshe watoto sekula, tuwasomeshe madrasa, lakini ni tofauti hapa leo Dar es Salaam mjini. Sisi kule kwetu Tanga hakuna mambo haya, mambo ya kwamba mtu aenda shule Monday, Jumatatu saa 12 alfajiri, anarudi saa 12 jioni, saa 12 jioni anakwenda, akitoka hapo anakoga, anakwenda tusheni kwa mwalimu Ndangali, akitoka kwa mwalimu Ndangali mpaka saa 3 usiku anakwenda sijui nyuma kwa Dennis kuna tusheni sijui ya homework, akitoka hapo akirudi nyumbani anakaa sebleni, anawasha TV, anaangalia wakina nani wale Kulufi na wengine, akitoka hapo chuo hakuna wiki nzima asomeshwa huu ili aje awe profesa.
Ni sawa atakuwa profesa, lakini uprofesa wake huo wa kidunia kwa Mungu hauna.